Niambie.
Nimekumisi sana na nahisi siku ya leo nitaenjoy.
Kweli? Ah, kweli utaenjoy kwa sababu muda mrefu sana sijaonana na wewe. Serious.
Nilipokuwa safarini, yani nilikuwa nakufikiria wewe tu, yani kana tamani kama sijui nipae vile.
Mm. Upae tena umekuwa Spiderman au? Sikia nikwambie.
Nimekumisi sana.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu tokea uondoke, mimi hapa katikati sijakutana na mwanamke mwingine yote zaidi yako wewe.
Kweli.
Nimekusubiri na ujio wako mimi nimefurahi sana.
Kwa leo
Tutaenjoy zaidi. Tutaenjoy. Yaani kwanza ile busu lako linanichanganya. Sio siri. Unajua mwanamke ambaye mimi nilikutegemea sana. Ni mwanamke mzuri sana. Upo ndani ya moyo wangu. Siwezi kuongopea kabisa.
basi sawa, nenda kujionea huko ndani kama kweli umenimisi sana.
Mm. Kweli eh? Basi utaenjoy eh? Utaenjoy sana.
Omboi. Omboi.
Ah, bwana Manywele.
Vipi?
Unajua nilikuwa nafikiria hizo tunatoka huku natoka huku. Kumbe ni wewe mtu hatari, mtu mbaya.
Oya.
Niambie sasa ndugu yangu.
Kama kawa na
Kausingizi kalinipitia. Ila ndugu yangu wewe mbaya sana.
Ah.
Yaani wewe katika watu wanaongoza kuchukua watoto piskari. Kwanza yule fantumu umepata wapi kaka? Yaani niko tunamuona kwenye kiti cha kuvua toshi. Alafu sasa kitu mimi unachonishangaza wewe, una nguvu kiasi gani? Kwanza unatumia dawa gani ndugu yangu eh? Chumba kile kile.
Chumba namba 7.
Lakini kaka wewe kiboko. Wewe kiboko, yani katika wanaume wewe kweli mwanaume. Asubuhi umetoka kuamka na mtu, mchana umekuja na mtu, jioni na sasa hivi. Wewe jini. Wewe bwana Manywele wewe jini. Tena sio jini la kawaida, wewe sobiani. Sikile kile.
Kile kile namba 7.
Namba 7.
Mm.
Alafu mbona unakipenda sana kile kaka? Au una kizizi nacho kaka?
Ah, no, naonaga akina foleni sana ndo.
Hizo nywele nakwambia hizo nywele tutazitoa hizo. Labda ndio kinini. Naona piskali imekaa imetulia. Wewe kiboko kaka. Haya. Kama kawaida.
Kwa hiyo nilipie kabisa au hata baadaye?
Lipia kabisa, lakini na kuanzia kesho nitaongea na bosi ili tuwe tunakupa bonus. Kwa sababu wewe kila siku lazima uje kama nyumbani kwako hapa.
Kausha ndugu yangu, kausha.
Sasa si ndio ulipie wewe tukupe chumba cha moja kwa moja. Leta basi wewe kaka.
Bye, sawa sawa.
Leta. Ila wewe jini bwana Manywele. Wewe sio mtu mzuri basi hata soda basi ndugu yangu.
Ah, kausha basi. Nimeshalipa chumba changu.
Wewe kumbe malaya kiasi hicho eh? Eh? Yaani wakati mimi nimesafiri kumbe unafanya umalaya wako namba 7.
Nisikize basi, yule sio kama yule ukaongea na mimi. Ongeza kwa nusu mimi. Tumetoka huko tumekuja hapa ni kwetu moja. Sasa unajua sasa inakuwaje unafanya mambo ya weekend?
Acha nibaki.
Omboi.
Ndugu yangu bwana mwenyewe naona ulishamaliza kupiga moja moto moja baridi.
Oya sikiliza.
Unataka tena kupata.
Oya nisikize kwanza. Habari zinazotaja habari zisizojue.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Mimi si mind kwa sababu uje umeshanifukuza mchumba wangu. Alafu ndio mimi nakwambia, bwana usiongee kwa nguvu anasikia. Umeona bwana habari hizo mimi bwana si mind ujue.
Unamaanisha kaondoka?
Oh, alafu mimi nishalipia sasa tatizo.
Sasa hilo sio tatizo.
Sikiliza, oh brother sikiliza. Mimi ujinga sitaki ujue.
Sawa,
Ah, mimi ushanifukuzia ndege wangu, mimi nafanyaje?
punguza basi.
Sikiza bwana, mimi si mind habari za kijinga bwana, vipi bwana eh?
Manywele, Manywele. Wewe Manywele nao umezidi bwana.
Wewe paka umepewa mpaka watu wajute kukupa nini bwana, unani kama sijui kama nini kama alibeneke. Ondoka bwana.